Mambo ni safi, uko fresh. Asante, mimi niko vizuri pia. Kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi amezungumza na wachezaji wake na kuweza kuwapa ujumbe ambao ni mzito kidogo na ujumbe ambao unaweza ukaisaidia timu endapo kama watazingatia wachezaji kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukielekeza au kwenye yale ambayo ameweza kuweza kuyazungumza, lakini pia kile ambacho yeye ana kiamini kwa hivi sasa. Imani ndio inaleta vitu vyote vile, kile unachokiamini ndio ambacho kina kutokea, na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Yanga wanafanya vizuri, iko wazi hilo. Kwa hiyo kuzungumza na wachezaji pia ni muhimu ili waendelee kuweza ku maintain, yani kuendelea kubaki na kasi ile ile. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, ni kutoe wasiwasi, umechagua sehemu sahihi. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, na utapata taarifa zote za kimichezo ambazo unazihitaji za hapa ndani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii kazi na mimi nilichagua kuweza kuhakikisha kwamba lazima nikufahamishe taarifa zote. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo, taarifa zitakuja kwa mwendelezo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Subscribe, si subscribe peke yako, unamwambia na mwenzako bwana, chimbo la kuweza kupata taarifa hizi ni Voice Kitaa TV. Nipo tayari kuweza kukufahamisha mambo mazuri ambayo yanaendelea katika kikosi cha Yanga kwa sasa hivi. Pia ina walazimu wao kuweza kuketi na kuwa wanazungumza na wachezaji wao mara kwa mara, ikiwemo kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kuweza kumalizika, basi wanaketi nao meza moja kwa ajili ya kuweza kuirefusha kwa kuangalia umuhimu wa mchezaji husika na kile ambacho ana kifanya. Ukaribu wa uongozi na wachezaji unasaidia pia na kuongeza motisha mchezaji kuweza kufanya vizuri kwa maana ya kuperform anapokuwa amepangwa katika kikosi cha kwanza. Lipo wazi hilo, wala sio la kupinga. Na kocha mkuu Nasreddine Nabi amezungumza na wachezaji wake na kuweza kuwapa msisitizo zaidi na kuwaambia kwamba wanatakiwa kuweza kuendelea kushikilia nafasi hiyo hiyo ambayo wapo kwa hivi sasa, kuendelea kuwa vinara katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na anasema kwamba kama wachezaji wataendelea kuweza kujituma, basi anaamini kikosi hicho kitaendelea na kasi ambayo wanaenda nayo kwa sasa. Na anasema ni wazi hakuna timu ambayo itaweza kuweza kuwazuia katika malengo yao ya kuweza kushinda ubingwa wa ligi kuu na kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Ila kama kile ambacho anawaelekeza wachezaji au ile kasi wataenda nayo, wanaweza kuweza kufanikisha hayo malengo yote. Na tayari kwa msimu huu tunaona kile ambacho wanakifanya. Na kocha Nasreddine Nabi kwenye mchezo wa mwisho walicheza dhidi yao na Mbao na walipata matokeo ya ushindi, licha ya kwamba mwenyewe alinukuliwa siku hiyo na kusema kwamba tulitarajia kukutana na mchezo ambao ungekuwa mgumu dhidi yetu na Mbao, kama ambavyo ilitokea, na ilitokea hasa kutokana na ukweli kuwa tulicheza na mpinzani ambaye hatukuwa tunamfahamu kiundani zaidi, lakini jambo zuri lilikuwa ni kwamba tuliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi ambao uliweza kutupeleka katika hatua nyingine ya 16 bora. Anasema malengo yetu ni kuhakikisha tunashinda ubingwa katika michuano yote ambayo tumesalia na tunashiriki msimu huu. Tunajua haiwezi kuwa rahisi, lakini tunaamini kuwa kama tutaendelea kucheza katika kasi hii, basi hakuna wa kutuzuia. Kama kasi itaendelea ile ile ambayo wako nayo kwa hivi sasa, hakuna ambaye ataizuia Yanga, na kila timu itabidi ijiandae itapokuwa inakutana na Yanga kwenye michezo ya ligi kuu au kwenye mashindano mengine kwa kila ambacho wanakifanya. Wapo kambini sasa hivi na wanajiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi yao na Mbeya City, utapigwa kwa Mkapa, na maandalizi yako vyema, yako vyedi. Wachezaji wanaendelea vizuri, ukiondoa tu wale ambao wana majeraha akiwemo Faisal Salum Feitoto. Wengine pia taarifa zao ni kwamba wanaendelea na mazoezi mepesi mepesi kwa mujibu wa maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo Tusubirie tuone ile kasi ambayo Yanga wanasema kwamba wanahitaji kuweza kuendelea nayo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Usikae kimya, karibu sana uache maoni yako. Alafu mimi hii ni kazi yangu, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo utakuwa umeweza kuyaandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, basi jiunge tu kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Na Derek piga mipasi mpaka milioni 300. Chezo ni yani, sasa hivi kuna mtu kwa mfano kama Khalid Aucho Ustadh. Ndio kumsikia siku moja afisa mmoja wa Simba anasema kwamba huyu hana hadhi ya kucheza Yanga.
Hana nafasi katika kikosi.
Hana nafasi. Sheikh, hivi yuko mchezaji gani, midfielder gani nchi anayemweza yule Khalid? Khalid Aucho ni sawa sawa na viungo wote wale wa Simba, wote wachanganye wamfikie Khalid Aucho in terms of quality, uwezo wa kiakili, experience, kila kitu. Khalid Aucho mmoja sawa na midfield wote, changanya mpaka na mabeki wao wote wale wazee wa kusanya wa mwezi yule Khalid.
Amewazidi mpaka umri.
Amewazidi mpaka dhambi. Yule Khalid Aucho ni kitu kingine Sheikh. Mtu anakaa na kusema huyu ana hadhi. Si, unajua shida kubwa ya wenzetu ni kudhani wao ni wakubwa sana, wao ni special sana, kwamba ndio maana mimi unajua nimemsikiza hapo msemaji wao anasema kwamba Yanga unajua kuongoza raundi 12. Hapa mlikuwa mna study statistics, namsikia mdogo wangu hapa anasema tumefunga, yani ile goal difference ya Simba na Yanga tofauti yake ni baina samawati wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Nenda kwenye shot on targets. Jana nilikuwa naangalia statistics zenyu nyingine. Sisi kwa mechi hizi 13 tumepiga almost passes zaidi ya 5700. Hawa wenzetu mechi 13 hawajafika hata pasi 3000.
Okay, bado tuko na yes.
Ngoja nimalize Sheikh. Kuna mtu kwanza sijamsahau anaitwa Yannick Bangala. Yannick Bangala sasa hivi ninavyokuambia yuko Bahrain. Yannick Bangala sawa sawa na uwezo wake ni sawa sawa na kikosi kizima cha Makolo. Wote wale wa mwezi. Wallahi lazim nakwambia. Yule Yannick Bangala jamaa, juzi nilikuwa na subiri, juzi nilikuwa na kocha wa makipa huyu mpya.
Kitu gani ambacho anacho so special cha kuweza kuwa bora zaidi ya
Tumekaa Mkwakwani Stadium. Tunaangalia ile mechi. Nimekaa naye pale jukwani. Akanambia huyu mchezaji raia wapi? Nikamwambia Kongo. Akanambia huyu anacheza ligi ya Tanzania. Huyu anacheza ligi ya Tanzania. Kila anachokifanya ni sahihi. Afanyi kitu isipokuwa kwa usahihi wake. Yaani juzi kuna mchezaji mmoja alipigwa tobo ile mechi ya Arusha. Baada ya ile mechi mchezaji usiku nikakutana naye klabu. Akanambia bwana, yule mchezaji wenu yule ni Kibangala yule. Yule ni mtu hatari sana. Yannick Bangala national team player wa Kongo hawezi kufananishwa na mchezaji yoyote anayecheza ligi ya Tanzania kwa uwezo wake wa kiakili. Nazungumzia sasa uwezo wake wa kufikiri, intelligence ya Yannick Bangala.
Intelligence.
Wewe unawezaje? Unajua jamaa anambia, unajua hizi points 10 mnazoongoza, mimi nafuta. Wote sasa hivi tuna pointi. Wewe una pointi ngapi sasa hivi?
25.
25. Basi zile 10 sisi tunazifuta.